Kuwa na kikao pamoja na watendaji wakuu wote ambao wana operate ama wanafanya kazi na benki ambazo zipo hapa Zanzibar. Na kikao hiki kimefuatia labda hoja ambazo zilitolewa jana wakati wa mkutano wa jukwaa ama wakati wa jukwaa la biashara hapa Zanzibar ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa msingi wetu wa kukutana leo hapa ni hoja iliyotolewa kuhusiana na ukosefu wa dola kwa upande wa Zanzibar. Na tumejadiliana na wenzetu jinsi gani changamoto kama hii kwa kutumia initiative zetu sisi wenyewe tunaweza tukaipunguza, lakini vile vile kukidhi mahitaji ya wateja ambao wanahitaji hizo dola. Na tumefikia eneo zuri. Pamoja na changamoto iliyopo duniani sasa hivi kuhusiana na dola, upatikanaji wake, lakini hali ya kiuchumi na fedha ambayo ipo katika dunia, lakini kuna baadhi ya hatua ambazo sisi kama Zanzibar tunaweza tukazichukua. Kwa mfano sasa tunaweza tukapunguza matumizi ya dola katika manunuzi ya mahitaji yetu mbalimbali au katika huduma ambazo tunazitoa. Kwa mfano leo unaweza ukakuta nyumba inakuwa quoted na dola, ambapo sisi kama tuko Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, currency yetu tunayotumia ni shilingi ya Tanzania. Lakini tunafahamu na tutaendelea kufuatilia kwa wale wote ambao wanafanya biashara hii ya dola, ambapo wanafanya kinyume na sheria zilizowekwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kwa upande wa wenzetu wa benki, wao wamejitahidi sana, na ikiwa mteja kwa mfano ana mahitaji ya dola, kama huna account pale, basi mpaka dola 10,000 unaweza kwenda kupata katika benki zote ambazo zina operate hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wao wanafanya hizo juhudi, na kwa kiwango kuanzia dola 10,000 mpaka kwenda chini, kama huna account au kama ni mteja wa kawaida unaweza kuzipata hizo fedha. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya hatua ambazo sisi kama serikali tunapaswa kuzichukua na tutazichukua. Kwa mfano, tumesikia unaweza tu ukamkuta fundi tu wa ujenzi katika eneo fulani anataka yeye lazima alipwe kwa dola. Sasa kimsingi nadhani kwa vile tupo ndani, tupo na matumizi ya ndani ambayo si lazima yalipwe kwa dola, basi tunaweza tukakot kwa shilingi na ikalipwa kwa shilingi ya Tanzania. Kwa hivyo kikao chetu leo tumekuwa na maazimio mazuri ambayo tutayachukua tuende tukafanyie kazi kama serikali, lakini vile vile tukishirikiana na wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sheria yetu ya Benki Kuu iko wazi kabisa kwamba shilingi ya Tanzania ndio fedha halali katika kufanya manunuzi. Kwa hiyo manunuzi yote ya ndani, yawe ni kwenye maduka, yawe ni hata kwenye real estate, manunuzi yote lazima sheria inavyosema yafanyike kwa shilingi ya Tanzania. Matumizi ya fedha za kigeni, kwa mfano dola ya Kimarekani na fedha nyingine za nje, ni kwa ajili ya matumizi ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa hiyo sisi Benki Kuu pamoja na taasisi nyingine za serikali tutahakikisha kwamba hiyo sheria ambayo inamlinda mlaji na mnunuzi kwamba ni lazima alipie kwa fedha ya Tanzania, hiyo sheria itatekelezwa. Wadau wenzetu wa benki za biashara wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kutekeleza hii sheria. Wamekuwa Kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa na Benki Kuu kwa kutumia maduka ya kubadilisha fedha, wamekuwa ni msaada mkubwa kwa wale wateja ambao wanaagiza bidhaa au wanataka kutoa hela nje kwa ajili ya matumizi binafsi, lakini lazima kuwepo na ushahidi wa matumizi hayo. Sisi na Benki Kuu pamoja na serikali tutahakikisha tutaendelea kuweka uwezo kutoa leseni kwa maduka ya fedha. Sasa hivi benki za biashara zote zimepewa mamlaka ya kubadilisha fedha, lakini kwa sasa hivi Benki Kuu imeweka utaratibu wa kuhakikisha hoteli zote za kitalii zile muhimu zitakuwa na maduka ya kubadilisha pesa ili kuweza kuzuia ule uwezekano wa kuwepo na masoko ya fedha ambayo sio halali.